Timu yetu ya kwanza kabisa kuanza nayo shuleni wakati tuko secondary school, and baada ya hapo ndo tukaja tukakutana na King Crazy GK, tukafanya East Coast team na maisha yanaendelea. Saizi watu wanafanya vitu vingine vizuri tu. Kwa hiyo kama leo kusupport shughuli anayofanya AY ni jambo la msingi, kwa sababu AY sio rafiki yangu tu, ni ndugu tokea enzi hizo.
Okay. Sasa kati ya ngoma 24, ngoma gani ambao unaisubiri sana kuona na perform?
Aha, kwa leo bwana, kuna ngoma kama mbili.
Okay.
Kuna Master amefanya na Juma Nature, unaipata. Alafu kuna nyimbo nyingine amefanya na Binamu inaitwa na Ngoja Ageuke.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. AY alishawahi kuzungumza kwamba yeye ni mtu fulani ambaye akitaka kufuatilia vitu ana Google. Yaani kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi kidogo utandawazi umebadilika.
Ndio.
Snare, wewe ni mtu wa aina gani kwenye ukihitaji kufuatilia mambo? Njia gani ambazo wewe unazitumia?
Of course njia ziko nyingi, lakini katika kutafuta taarifa njia ya kwanza ni kwa kutumia mawasiliano ambayo ni ya kimtandao, na tunavyojua teknolojia ndio imetusababishia tuweze kupata hivi vitu vyote kirahisi.
Okay. Okay.
Hiyo ni sehemu ya msingi, lakini nyingine ni face to face, kuwafuata watu, kuwa karibu, kwa sababu kuna watu wengine wanakuletea taarifa wenyewe, washikaji, madogo, fans.
Okay.
Kwa hiyo tunapata taarifa kama kwa staili hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Nilimuuliza AY kuhusiana na GK leo atakuwepo, Face GK.
Aha. Aha.
Akaniambia huyo tumwache. Kuna nini kati ya AY na GK?
Hakuna kitu chochote.
Kwa nini hayupo hapa Face GK?
GK hayuko hapa kwa sababu ana shughuli zingine.
Kwa sababu zipi?
Ana shughuli zingine.
Ana nini? Zipi?
Lakini surprise unaweza ukamuona. Ila GK ana shughuli zingine.
Taarifa zimemfikia?
Taarifa anazo.
Wewe una uhakika?
Mimi mwenyewe kabla sijafika huku nimetoka Upanga. Nimepita kwa GK, nimemsalimia, babu vipi, fresh kama kawa, kama kawa. Nikaingia Masaki kwa Ambwene, nikaja hapa kwenye rehearsal mida ya saa 10 10. Maisha kama hayo yanaendelea.
Hajakwambia kwamba bwana fresh basi tuinue wote tuanze familia nini?
Najua, lakini hii ni biashara.
Yeye anakuja muda gani?
Nilikuwa naongea na Sugu pale, akaniambia bwana, nahisi kama East Coast mtakuwepo hapa wote. Nikamwambia ah, this is business, this is AY. Ukizungumza GK ni GK, ukizungumza East Coast you include East
Sorry for interruption.
Oh, Damian Soul.
Coast. Yo, what's up nigga?
My brother, man, how you be, bro?
How you doing? Kama kawa, kama kawa. How you doing, man?
Fresh ndugu yangu. I'm good, my brother. Good to see you.
Safi sana. Sasa wangwana muendelee na Dani.
Oi, niaje? Ah, hapana bana.
Okay. Dani, Dani, come here, Dani. Ah, oh, no, Dani, Dani, Dani.
Hii bana East Coast, man.
You look good, you look good.
Hey, man, hold on, hold on. Snare sasa unaona. I'm going to say, ah, come on, much respect, King.
Sasa malizia Snare umetukuta tunamalizia naye pale. Tumeanza naye muda.
Yeah, niambie brother. Shwari.
Nice to meet you. Kwa mara nyingine tena.
Pleasure meeting you too, brother. Yes. Mambo vipi?
Kila unapoonekana au unaonekana tofauti. Huyu designer ni nani anayefanyaga maunyama haya?
Bana, mimi nadeal na different designers, lakini huyu hapa ni Elifire. Nilichukuaga hii product muda mrefu sana, ilikuwa special kwa ajili yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa nini hasa ambacho kimekuleta leo? Kila mtu ukimuuliza hilo swali atasema nimekuja kumsupport AY mchizi wangu. Ukiondoa labda ushikaji au kumkubali, kitu gani kingine special cha tatu ambacho kinawezekana tusikifahamu kimekuleta leo kwa ajili ya AY?
That's a secret. Hiyo ni surprise. Anything can happen at any time.
Utafanya performance leo?
Anything can happen. I don't know.
Okay.
Hii ni show ya AY. Kwani show imeandikwa Damian Soul pale? Mi bwana niko hapa, mimi niwaambie kitu kimoja.
Yes.
AY is my mentor.
Okay.
Mimi nilikuwa rookie wa AY. Nimeenjoy privilege kubwa sana na AY Nairobi katika level ya juu sana.
Okay.
Sidhani kama kuna msanii yote ambaye aliwahi kupata hiyo katika sehemu yake ya kukua.
Okay.
Mara nyingi unapata ukiwa kwenye record label na nini. Nilikuwa nakaa kwenye apartment ya gharama sana kule mitaa ya Karen.
Okay.
Nilikuwa na driver na nilikuwa nahudhuria vitu vyote vya privilege zote kubwa katika mji wa Nairobi kwa sababu ya AY. So AY was that face ambaye mimi akionekana na mimi nipo, na watu wengi wakanipa heshima kwa ajili yake. Walipoanza kunisikiliza wakachukuliwa na wao. So I have to give respect so much. No matter kuwe kuperform, kuwe hakuna kuperform, we celebrate legend's life. And hii miaka amekaa miaka 23, it's not a joke, na bado ana maintain kwenye game kama hivyo, still looking young, fresh, na ni kitu kikubwa sana cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo we have to celebrate people's life au people's career au chochote kile, mostly hizi talents, hizi hazina zetu, tunu zetu, wakati ambazo bado ziko hai, kuliko kulialia sana wakati watu wameondoka. So I'm here to celebrate.
Okay. Sawa sawa.
Celebration. It's Friday, by the way, man.
Cassper Nyovest ametua Bongo. Swali ambalo aliulizwa akalijibu likaleta kidogo mitazamo tofauti tofauti ni kuhusiana na wasanii wa hip hop ambao wanawafahamu kwa Tanzania. Yeye akasema kwamba hakuna msanii wa hip hop ambaye anamfahamu Tanzania, akamtaja Marioo, akamtaja Harmonize, akamtaja Diamond. Kwangu mimi nikajua Marioo na Harmonize ni kutokana na yale ya mapiano ambayo wameyagonga sana.
Nikajua Damian Soul atakuwa ni mmoja wapo atakuwa anamfahamu kwa sababu ile mapopo ilikuwa ni ya mapiano ambayo lilikwenda kweli kweli, lakini sijamsikia kwenye hiyo listi. Kwako umeichukuliaje hii?
Kwa kweli niambie kitu kimoja ambacho hamjui. Unajua sisi tunapokuwa hapa Afrika au hapa Tanzania, let's say Tanzania sio Afrika. Tunapokuwa Tanzania tunahisi nchi kama South Africa, tunapoona magorofa, watu wana akili, watu wana uelewa mkubwa labda kwa sababu ya magorofa na nini. Ngoja nikwambie, watu ambao wanaenda South Africa wanaelewa, watu wanaenda Marekani wanaelewa. Some of our brothers bado hawajui historia, wamefungwa. Wanachokijua ni pale kinachotokea pale. Ikitokea by chance anayemjua ndio huyo. Kwa hiyo tunamfanyaje mtu huyo? Tunamsamehe. Sisi kama tunamjua, ina maana haoni kama sisi tumevuka sana mipaka, tunajua kila kinachoendelea katika Afrika. We are kings. Recognition, yani ndio sehemu ya wewe kuwa recognized. Huwezi kusema hujui, kama hujui then you have to do research who are the kings, kwa sababu kings wanapotoka kutoka mpaka mmoja kwenda mpaka mwingine. Hata zamani unakutana na Mangisina, unakutana na utamjua tu ukiwa kwenye maya yake. Sasa yeye ameshawajua mpaka sasa hivi, inatosha kusema sambamba.
Kisambukile.